Sio kwa ubaya. Umeenda kazini, umeniachia mtoto, watoto, umeniachia nguo, umeniachia nyumba chafu. Nimefanya usafi wa nyumba, nimewaandaa watoto wameenda shule, umeniachia kachanga, amekula, ameoga, nimekupikia mchana, umekuta chakula, watoto wasafi, nyumba safi, nguo zimefuliwa, nguo zimenyoshewa, eh? Lakini wewe ukija, miskisho ye baby, miskisho ye baby, leshi. Sisi tunawamudu watoto wenu, ila nyinyi hamuamudu. Tunamshukuru Mungu kwa hili, kwa sababu kama mngekuwa mnawamudu tusingepata kazi. Miskisho ye baby. Eh? Mtoto yuko mgongoni na kazi naenda. Kuna kina Shagale hapo. Mtoto alikuwa analia, nyumba chafu, vyombo vichafu, chakula hajapika, nguo hazijafuliwa. Baby, too much cry. Shame on you. Shame on you.
Basi bwana, nimekumbuka. Unajua uwaga nasema, yani ujua uvivu wa hawa wa mabosi zetu ndio unatupa sisi riziki. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo tusilalamike. Na huu ni ukweli, ni ukweli. Kuna rafiki yangu mmoja mzungu ananiuliza, mbona sisi tunafanya kazi zetu wenyewe, kwa nini wao wanashindwa? Nikaambia tena sisi tumshukuru Mungu kwa sababu kama wangekuwa wanafanya kazi zao sisi tungepata wapi kazi, eh? Na kingine, yani wapo wale ambao anaweza akatumia kikombe cha chai tu akakiweka pale kwenye karo, kwenye sinki na asikioshe kikombe cha chai. Haleluya. Basi siku moja nilienda kufanya usafi nyumba moja, nilikuta hicho chumba cha mtoto, wale watoto ambao wako chuo miaka ya kwanza nahisi. Jamani, kama ningechukua picha au video ningesema, Mungu, huyu mtu anaishije humu ndani? Yaani nilijiuliza maswali, anaishi vipi humu ndani? Mbona hizi mifuko ya takataka ipo, kwa nini usichukue basi weka tu kwenye mfuko wa takataka? Unajua sikusikitika. Badala yake nilicheka kwa sababu nikikumbuka nimeshakutana na hizo changamoto, nikasema anyway niko hapa kufanya nini? Sikufanya usafi. Kwa hiyo basi bila hivi mimi nisingekuja kufanya hapa usafi. Nilishukuru tu Mungu, nikafurahi, nikafanya kazi yangu safi. Sasa ile nashuka, kulikuwa na mama moja amekuja kumtembelea huyo madam. Ule mama anaona ile mifuko ya zibala anaanza kusema, muadhi. Yule mama mwenye nyumba anasema akanitakataka zibale zibale. Mashallah. Sasa nyinyi Waarabu hadi kwenye takataka mashallah. Yaani mimi nachekaga hapo tu kwa kweli. Yaani takataka nilizozizoa kwenye kile chumba, mifuko miwili ile mikubwa mieusi, kina Shagala nadhani mnaijua, ile mikubwa miwili imejaa full. Yaani ukiingia unakanyaga juu ya takataka, takataka juu ya meza, chini. Jamani jamani, nikasema he. Na hapo mama yake nahisi ameshaongea ameshindwa. Ndio maana tunasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Huyu mtoto kama angefundishwa tangu yuko chini, sidhani kama angekuwa na uchafu kama huo. Akitoka nje mtoto ana kanzu safi, perfume ananukia, yuko handsome vizuri. Nenda kaangalia alipolala kwa kina dada zake sasa. Yaani unaweza ukasema ye Mungu, nini? Lakini ndivyo wengine wako hivyo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru tu Mungu kwa haya, kwa sababu bila haya hakuna kazi. Anyway guys, asante kwa kuangalia. Thank you for watching. Kindly subscribe. Tafadhali subscribe.